Leo nimekuja kuamini msemo unaosema kwamba kila mtu ana wakati wake. Kuna kipindi hapa Tanzania hakuna mwanadada ambaye alikuwa anafahamika na anajulikana sana kama Wema Sepetu. Kama nakumbuka vizuri, miaka 2015 pale 2016 Wema Sepetu alikuwa kwenye kila sura ya gazeti. Ukinunua gazeti fulani lazima ukutane na uso wa Wema Sepetu pale juu kabisa. Na hili jambo watu wengi wanasema katika watu walitikisa Tanzania kipindi hiko, basi moja kwa moja Wema Sepetu alikuwa ni nambari moja. Lakini kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye miaka 2019, 20 hadi this time tupo 2025, na Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa kawaida sana. Sasa hivi kuna baadhi ya wanawake ambao wanaongelewa sana kuliko hata Wema Sepetu. Kwa mfano kuna Hamisa Mobeto, kuna wanawake wengi sana ambao wanaongelewa zaidi ya Wema Sepetu. Sasa bana, kwa status pamoja na jina ambalo Wema Sepetu alikuwa nalo, watu wengi wanajiuliza kwa nini Wema Sepetu miaka yote hii bado hajabahatika kupata mwanaume ambaye atakaa naye ndani, atatulia naye na vitu kama hivyo. Unajua Wema alipoanza mahusiano na Whozu 2021-22 pale kipindi kile, watu wengi walihisi kwamba pengine mahusiano ya Whozu pamoja na Wema yatadumu muda mrefu na Whozu ataweza kufunga ndoa na Wema Sepetu, lakini at this time Wema bado anaonekana mtu ambaye bado kabisa hayuko tayari kuingia kwenye ndoa, au ni kama hana nyota ya kupata mwanaume ambaye pengine atafunga naye ndoa. Kama kwa mfano, unajua Lulu alikuwa maarufu pia, aliongelewa sana na vitu kama hivyo, lakini ilipofika muda fulani Lulu akasema hapana, this time itabidi nitulie kwenye ndoa. Na kwa bahati nzuri 2021 pale Lulu aliolewa na Majizo, na sasa hivi tunavyoongea Lulu ni mke wa mtu. Na pia hivyo hivyo kwa Hamisa Mobeto, alitumia vizuri kabisa ujana wake na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunavyoongea Hamisa ni mke wa mtu. Sasa watu wengi wanasema sasa hivi aliyebakia ni mmoja tu ambaye Wema Sepetu. Wema pia itabidi aige kwa Hamisa, aige kwa Lulu, naye pia aweze kutafuta mwanaume, aweze kutulia ndani, aweze kuwa mke wa mtu. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anamsihi sana Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu tunamjua muda mrefu sana, lakini imagine kuanzia tunamjua Wema Sepetu hadi sasa hivi bado hajapata mume. Sasa hatujajua ni maamuzi tu ya kutopata mwanaume ambaye atatulia naye kama mume, au ni nyota tu ambazo kuna baadhi ya wanawake wanakuwa nazo na wengine wanakuwa hawana kabisa kwenye suala zima la ndoa. Lakini watu wengi leo hii wanasema kwamba Wema, huu ni muda sahihi kabisa wa kutulia kwenye ndoa, ukilinganisha pia umri wa Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Wema sasa hivi ilibidi aweze kuwa anampikia chai mume wake na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi bana. Hapo chini tukutane, hebu niambie wewe unatamani nini kuhusiana na Wema Sepetu, kwa sababu watu wengi wanasema sasa hivi Wema ni wakati wa kufunga ndoa, kwa sababu hata umri, ana umri wa miaka 35 kupanda juu kama sikosei. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana.